Asoro batironda seta chigosori nige biminano bie ligi engoyo ya FKF ekerengo ye county eyo manyekaine buna Kisii County League byaenekiwa rera ase ebiti ao ao abwo ase ekemo kiabo kiagosoriwa ase egeti kia Gusii Stadium abwo ase Shabana Youth bang'esa Kiamabundu chigori 2-0 na gukinia ogosemeria gwokoimokia ligi eyo korenda abaigeria b'echitimu echio nigo babwate ogosemeria kwa machibu amaya ase ebiminano bire bosio.
Leo nimefurahia vile vijana wamecheza, wametoka frustrating championship ya interschools. So what I wanted is a response from them. I told them, hii football lazima we respond after being disappointed, and I'm happy wamerespond vizuri sana. We wanted a win, tumeipata. Kwa league table sasa tuko number 1 ahead with 6 points. Na expect after this interschool sasa concentrate kwa league, because before hapa tulikuwa tuko na divided mind interschools na league. Sasa focus yetu ni league 100%, tunaenda kumaliza number 1 kwa league sasa tukue promoted.
Nashukuru vijana wangu sana kwa sababu wamejitolea, wamecheza game nzuri against hawa vijana wa Shabana na wamejitolea. Hata kama tumepoteza, tunaenda kurudi kupiga mazoezi zaidi, alafu tujaribu tupate win next game. Opponents wetu wamedisplay game nzuri, wamedefend vizuri na pia zile chances wamepata kidogo wametufunga na tumeconcede. So tutaenda kulearn kutoka kwa hizo mistakes, alafu tujaribu ku come back kwa hizo mechi zimebaki, tujaribu kupata 3 points. Nataka kuwahimiza kwanza mashabiki waendelee kukuja game zetu kutupatia support, na tunawaahidi kwamba tutajaribu tuwezavyo hizi mechi ambazo zimebaki, hata kama leo tumepoteza, tujaribu tu come back tupige hizo 3 points, tujaribu kupanda panda kidogo kwa jedwali, ingawa tuko chini kidogo, lakini tunawa promise waendelee kuja kutusupport.
Today we have just lost two, tumeconcede two goals first half. Backline yetu nayo ilikuwa unstable. So after hizo games zenye zimebaki tutajituma kwa mafans mazee. Tuta make sure tumewaletea points tatu home our next game.